Dunia ina mambo kama wasemavyo walimwengu, lakini walimwengu hao hao husema ubinadamu wa mtu ni utu, na kamwe si jambo zuri kumfanyia mtu kile asichopenda kufanyiwa. Katika hali isiyo ya kawaida, ilianza kusambaa taarifa ya mdada mmoja mfanyakazi wa ndani akinyanyaswa na mwajiri wake, yeye sambamba na mtoto wake mdogo. Tukio hilo linadaiwa kufanywa na mwajiri huyo aitwaye Anita Kimako, mkazi wa eneo la Area C mjini Dodoma, ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Chadulu aliyeishi na binti huyo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu bila kumlipa mshahara wake. Akizungumza hapo, binti huyo amesema amekuwa akipigwa mara kwa mara na kulazimishwa kumnyonyesha mtoto saa 8 usiku, huku muda mwingine akiwa anahifadhiwa ndani ya kabati kwa madai ya kuwa mpaka binti huyo amalize kazi, licha ya mwajiri huyo kuilea mimba ya mtoto huyo mara baada ya kukataliwa na aliyempa mimba hiyo.
Akakata mpaka leo. Lakini mama nilokuwa nikikaa naye alisema kuwa wewe wala usihangaike naye, mimi naweza kuilea hiyo mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Nikajifungua, akanihudumia mpaka gharama zote alilipa yeye. Mpaka leo hii akawa anamhudumia, lakini mtoto alivyozidi kuwa mkubwa akawa anamfungia kabatini ili mimi niwe nafanya kazi zake, alafu na kumnyonyesha mtoto ni saa 8 usiku. Zikipitiliza hapo hakuna tena kumnyonyesha mtoto mpaka kuna kucha naendelea na kazi.
Msichana huyo anasema kuwa mwajiri wake alikuwa akiacha maagizo kwa mwanaye pamoja na mlinzi wamzuie kutoka nje na kuongea na watu, huku akidai kupewa vitisho lukuki.
Alikuwa akiacha maagizo kwa walinzi akisema Neema akitaka kutoka mpigeni, na alikuwa akinipiga yeye na kunichangia pia na mwanaye. Mwanaye alikuwa akiachiwa maagizo kuwa nisipofanya kazi haraka haraka anipige. Nilikuwa nikila lakini kwa sipati muda wa kumnyonyesha mtoto. Na mpaka pale alipokuwa saa ingine akitoka kazini, alikuwa akija muda ukishafika saa 8 anamfungulia mtoto naenda anamnyonyesha mpaka saa 10. Nilikuwa silali, nilikuwa namnyonyesha mtoto mpaka saa 10, ili anakuja anamfungia, afu mimi natoka nje naendelea na kazi mpaka tena saa 8 za usiku. Nakuta saa nyingine sijafanya kosa lolote ananipiga tu. Lakini hii ambapo juzi aliponipiga nilichelewa kuamka kutokana na mwili ulikuwa na maumivu sana, nilikuwa sijiwezi chochote, nikachelewa kuamka na kumwandalia maji yake ya kuoga. Ndo akawa ananipiga. Alivyonipiga baadaye akaniruhusu kwenda kununua mkaa. Nilivyoenda kununua mkaa, majirani wa pale ninaponunuaga mkaa na mtaani wa madukani wakaniuliza, "Wewe Neema vipi? Mbona huongeagi na mtu? Si utuambie leo una tatizo gani? Sema tukusaidie, usiposema tunakupiga." Nikaamua kusema ukweli kuwa mimi ananipigaga. Akasema sasa kwa nini usiseme siku zote? Nikamwambia kuwa mimi ananikatazaga nisimwambie mtu yoyote, nikisema ananipiga, nisiseme kwa mtu yoyote. Pia nisivae nguo za kata mikono kwa sababu ataniona. Nijifunge tu kanga na kuvaa sweta na kujifunika kanga kichwani, lakini nisiseme kwa mtu yoyote. Nikawaga nakaa hivyo hivyo mpaka siku alipokunigundua siku akasema hapa hamna kutoka tena. Usirudi kwa huyo bosi wako, kaa hapa hapa tukupeleke kwa mwenyekiti, tunataka kukusaidia.
Majirani pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Makongoro wanaelezea jinsi walivyogundua kuwa binti huyo amekuwa akifanyiwa ukatili yeye pamoja na mtoto wake.
Pale kwenye mkaa alikuwa na 10,000 mkononi, na alikuwa na 10,000 na mfuko kwenda kununua mkaa. Sasa ili wamesema naomba mkaa, kununua mkaa, sasa kule kutoa hela ile kunyosha mkono ulikuwa haunyosheki. Kwa hiyo huyu mwenye mkaa akamuuliza, vipi, nimepigwa. Sasa kuchuchumaa akawa anashindwa, kukaa pale kwenye kibaraza akawa anashindwa. Sasa akabidi wamuulize, umepigwa na nani? Akasema nimepigwa na mama. Mama kaniambia nikisema ataninyonga.
Kaa pale nyumbani nikamwona mkazi wangu mmoja amemleta huyu binti. Namuuliza vipi, anasema mwenyekiti, huyu binti kapigwa. Kafanyaje? Amepigwa na Anita. Akasema Anita tena amerudia kitendo cha kupiga tena watu nani watoto wa kazi tena. Maanake mara kwanza alishampiga mtoto mmoja. Tukamwita ofisini tukamkanya. Tukamwambia Anita, kama mtoto wa watu amekushinda, mrudishe, usichukue jukumu la kumpiga.
Mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Dodoma Ernest Benzi amethibitisha kumpokea binti huyo siku ya Alhamisi Disemba 27, 2018 akiwa na majeraha na kumpatia matibabu, ambapo kwa sasa anaendelea vizuri.
huku wakimwanzishia lishe maalum mtoto wake.
Katika kuendelea na matibabu yake tulikuja kufanya uchunguzi tukaona ni nyama tu ndo zimepata kuumia, hakupata mivunjiko yoyote ile baada ya kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo aliendelea kutibiwa katika wodi yetu ya idara ya mifupa ambayo iko wodi 17 ni ya wanawake. Aliendelea kupata matibabu, lakini katika kuendelea kupata matibabu baadaye aletewa mtoto wake, na walimleta siku hiyo hiyo mtoto wake ambayo ni anaonekana, anasemekana miaka ana miezi 6, lakini kwa kumwangalia ni mtoto mdogo anakaa kama ana mwezi mmoja. Katika kumchunguza akaonekana ana utapiamlo wa hali ya juu ambao alihitaji sasa kuanza kuhudumiwa naye katika hali ya kumsaidia kujikomboa katika hali ya utapiamlo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Muroto amethibitisha kupokea taarifa hizo, huku akisema mtuhumiwa wa tukio hilo alikamatwa Disemba 27 na kuachiwa kwa dhamana Disemba 28 mchana, ambapo binti huyo mwenye umri wa miaka 15 na mtoto wake bado wamelazwa wakiendelea kupatiwa matibabu.